Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Serikali ya Lebanon imetoa wito wa kutaka kusitishwa kwa mapigano kati ya Israel na kundi la Hezbollah. Hii ni baada ya makumi ya watu kuuawa na mamia ya wengi kujeruhiwa katika shambulio mjini Beirut. Waziri Mkuu wa Lebanon Najib Mikati ameutolea wito hivi leo Umoja wa Mataifa kupitisha azimio linalotaka usitishaji wa mapigano mara moja kati ya Israel na Hezbollah, na kwamba ameagiza Wizara ya Mambo ya Nje kuwasilisha ombi hilo kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Waziri Mkuu huyo wa Lebanon amelaani pia mashambulizi ya Israel kwenye kituo cha Umoja wa Mataifa katika mji wa Nakur kusini mwa Lebanon. Anasema shambulio dhidi ya vikosi vya UNIFIL ni uhalifu ambao tunaulaani na ni jukumu la jumuiya ya kimataifa ambayo hadhi yake imekiukwa na uwepo wake unatishiwa kutokana na kulengwa kwa vikosi vya Umoja wa Mataifa, anasema Waziri Mkuu wa Lebanon Bwana Najib Mikati. Aidha, Najib amesema mambo yanayoendelea hayakubaliki na kwamba Lebanon ni muhanga wa kiburi cha Israel ambayo inakiuka uhuru wa taifa lake, huku ulimwengu kushuhudia katika ukimya unaotia mashaka kuhusu mauaji ya Israel. Katika mwendelezo wa kauli kama hizo, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema Israel inayoungwa mkono na mataifa ya Magharibi inatakiwa kusitisha mauaji ya watu wasiokuwa na hatia. Shambulio la usiku wa jana la Israel katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, limewaua watu 22 na majeruhi wengine zaidi ya 100. Hata hivyo, waziri mkuu huyu wa Lebanon Najib Mikati ameongeza kusema kuwa suluhisho la kidiplomasia liko mezani na Hezbollah ambayo ni mshirika katika serikali ya Lebanon imeafiki kuendelea kuliunga mkono azimio nambari 1701 la Umoja wa Mataifa ambalo linapiga marufuku uwepo wa wanamgambo wa Hezbollah katika eneo linalopakana na Israel. Azimio hilo linatoa mamlaka pekee kwa jeshi la Lebanon na vikosi vya muda vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL, kusimamia usalama eneo hilo, jambo ambalo linawataka wanajeshi wa Israel kuondoka ndani ya ardhi ya Lebanon. Wakati mapigano yakiendelea katika ukanda wa Gaza na nchi ya Lebanon, viongozi kutoka nchi 9 za Ulaya zilizopo karibu na bahari ya Mediterranean wamekutana hivi leo nchini Cyprus kujadili vita vya Mashariki ya Kati ambavyo wanahofia vitachochea uhamiaji na kutishia usalama wa mataifa hayo. Wakuu wa nchi au serikali kutoka Ufaransa, Italia, Uhispania, Ureno, Ugiriki, Cyprus, Malta, Slovenia na Croatia walijumuika na mfalme wa Jordan Abdullah wa pili kwa mkutano wa siku moja katika mji wa Cyprus wa Paphos. Kwa upande wake, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anatarajiwa mwishoni mwa wiki ijayo kusafiri hadi nchini Uturuki ambako anatarajiwa kukutana na Rais Recep Tayyip Erdogan ili kujadili miongoni mwa mambo mengine vita vya Mashariki ya Kati na masuala ya uhamiaji. Baada ya wiki za kidiplomasia kali inayolenga kupata usitishaji vita kati ya Israel na wanamgambo wa Hezbollah, Marekani imetulia kwa njia tofauti kabisa. Acha mzozo unaoendelea nchini Lebanon uendelee. Hayo ni maneno kutoka kwa baadhi ya maafisa wa Marekani. Wiki mbili tu zilizopita, Marekani na Ufaransa zilikuwa zikitaka kusitishwa mara moja kwa mapigano kwa siku 21 ili kuzuia uvamizi wa Israel nchini Lebanon. Juhudi hizo zilikatishwa tamaa na mauaji ya Israel dhidi ya kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah Oktoba mosi, uzinduzi wa operesheni za ardhini za Israel kusini mwa Lebanon na mashambulizi ya anga ya Israel ambayo yameangamiza sehemu kubwa ya uongozi wa kundi hilo. Sasa maafisa wa Marekani wameacha wito wao wa kusitisha mapigano wakisema kwamba hali zimebadilika. Tunaiunga mkono Israel kuzindua mashambulizi haya ya kuharibu miundombinu ya Hezbollah ili hatimaye tuweze kupata azimio la kidiplomasia, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Matthew Miller aliambia mkutano wa waandishi wa habari mapema wiki hii. Mabadiliko ya kozi yanaakisi malengo yanayokinzana ya Marekani yenye mzozo unaoendelea kukua wa Mashariki ya Kati, huku pia ikidhoofisha sana Hezbollah inayoungwa mkono na Iran. Mbinu mpya ni ya vitendo vya hatari. Marekani na Israel zingefaidika kutokana na kushindwa kwa adui wa pamoja Hezbollah, ambayo Teheran inatumia kutishia mpaka wa kaskazini wa Israel, lakini kuhimiza ongezeko la kampeni ya kijeshi ya Israel kunahatarisha mzozo ambao hautadhibitiwa.
Jean Alterman, afisa wa zamani wa Wizara ya Mambo ya Nje, anasema Marekani inataka kuona Hezbollah ikidhoofika, lakini lazima ipime hilo dhidi ya hatari ya kuunda ombwe nchini Lebanon au kuzusha vita vya kikanda. Mtazamo wa Washington alisema kwamba unaonekana kuwa ikiwa huwezi kubadilisha mtazamo wa Israel, unaweza pia kujaribu kuupitisha kwa njia ya kujenga. Hata hivyo, inaonekana kuna faida ya ulazima ambayo pengine Marekani na washirika wake wanaweza wakaipata, na faida hii ni juu ya kuweza kulimiliki na kulitawala vilivyo eneo la Mashariki ya Kati ambalo kwa kiasi kikubwa baadhi ya mataifa kama vile China na Urusi yanaipiga chapuo. Mapigano ya hivi punde zaidi kati ya Israel na Hezbollah yalianza wakati kundi hilo liliporusha makombora katika maeneo ya Israel mara baada ya Oktoba 7 mwaka 2023, shambulio la wapiganaji wa Hamas dhidi ya Israel ambalo lilianzisha vita vya Gaza. Hezbollah na Israel wamekuwa wakibadilishana moto tangu wakati huo, huku miezi kadhaa ya mazungumzo ya kusitisha mapigano yasiyo ya moja kwa moja kati ya Israel na Hamas yakienda taratibu. Israel mwezi Septemba ilianza kuendeleza mashambulizi yake dhidi ya Hezbollah na kupata mapigano makali dhidi ya kundi hilo, ikiwa ni pamoja na kulipua kwa mbali kurasa za redio za Hezbollah na kujeruhi maelfu ya wanachama wa kundi hilo. Mtazamaji, na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News.